Lakini naamini muda wa Mungu ndio muda sahihi. Mungu analipanga, lazima tufanye muda huu. Sisi tunakwenda kwa sababu ya Mungu, hatuendi kwa sababu yetu tu. Tunapanga, lakini Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru. Kikubwa tumewaita au nimewaita, kwanza ni washukuru wa Tanzania. Niwashukuru wa Tanzania kwa kunipokea kuanzia 99 mpaka leo 2003.
Na 23
2023, sorry, 2023. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, kwanza tulikuwa tunaona mziki kupokea vijana ulikuwa kama wazazi wenyewe walikuwa hawawezi kukubali mtoto wao afanye mziki, lakini tumekwenda mpaka tumewasilimisha wazazi, wanaona kabisa mziki ni kazi. Tumemaliza mziki ni kazi, tumeingia kwenye mziki ni biashara. Imetoka mziki ni biashara, sasa hivi mziki ni utajiri. Kwa hiyo nashukuru, nilianza na Juma Nature, nikaja na TMK Wanaume Family, nikaja na YP na Waidashi, nikaja tena na ilikuwa tumetengeneza kitu kinaitwa Chama Kubwa. Chama Kubwa tumekwenda, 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 akaja Diamond. Tumekuja Diamond, nikaja na aslay. Kuja na aslay, nikaja na Yamoto. Kuja na Yamoto tena tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda Salam TMK, baadaye nikawa na Bibi Cheka, baadaye tena nikawa na Rayvanny, baadaye nikawa na Madada Sita, baadaye nikawa na
kubwa na wanaye.
Mkubwa na Wanawe. Naam. Bwana bora unanikumbusha kwa sababu tulikuwa wote siku zote. Kwa hiyo nikasema leo lazima niongee na watu. Kwanza tuwashukuru wa Tanzania kwa kunipigia kura. Mwaka jana nimepata tuzo ya Zikomo. Kwa hiyo nilikuwa na malalamiko kidogo, lakini si sana. Kwa Tanzania yetu sijawahi kupata tuzo hata siku moja. Tuzo zote zinazotengenezwa Tanzania sijawahi kupata. Kuna siku moja nilitengenezaga tuzo tu Babu Lichi nakumbuka. Akanipa tuzo ya mbao. Lakini nilipokea kwa sababu nimeona sijawahi kupata hizo zenyewe za vyuma, acha nichukue hii ya mbao. Ilifanyika nakumbuka Da Live. Kwa hiyo sijajua zamani kwa nini walitoa ile category kwa meneja bora. Lakini imefika wakati leo wazungu wamekuja kuwaonyesha kwamba huyu mtu mnatakiwa Tanzania mumshikie. Yaani mimi hapa. Kwani shike kazi nimefanya kubwa, na ile tuzo maana yake kutangaza nchi yetu, lakini tuzo vile vile ni kunihamasisha unachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru wazungu wameona, mwaka jana nimechukua na mwaka huu nimechukua. Mwakani akija kuchukua mtu mwingine sawa. Sababu mimi naona tayari ishatosha kwangu mimi. Diamond kama atakuja huku atakuja kama kuzika tu. Alf apewi. Sababu anakuja kwa babake. Umeelewa? Dala kipande pewi.
Anakuja nyumbani.
Yaani tuliweke sawa tena tuseme hivi, hebu naomba nishike hii karatasi. Naomba niliweke sawa. Iko hivi. Jamani, hii event ni ya kumpongeza Mkubwa kwa kuchukua tuzo kwa wasanii wote waliopita katika mikono ya Mkubwa. Labda mtu anaumwa hiyo siku au labda anauzuru, watakuja hapa wa kuimba wataimba, wa kusupport watasupport. Dala kipande hakuna mtu atakayechukua. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa narudia, kuna Juma Nature, kuna TMK wanaume atakuwepo Temba na Chege, kuna Diamond, kuna WCB huko ndo kuna Lavalava, kuna Mbosso, Zuchu na Mkubwa alinigusia pembeni hapa. Zuchu nadhani atakuwa na show Komoro, kwa kama atawai atakuwepo.
Yes.
Huyu msanii wa juzi tulomtambulisha naye katokea huku Device atakuwepo. Kuna aslay, kuna ya moto hao, new ya moto bendi sasa ambao uliwazungumza wewe hapo. Kuna Rayvanny, kuna Juxi, Dulla Makabila, Barnaba na wengine wengi, yani wengine wote hatuwezi kuwaweka katika list. Wengi tu watakuwepo.
Naam.
Hebu tukumbushe kwa Jux ilikuwaje hiyo? Maana Jux tulivyomuona sisi tumemuonea China wapi je Tanzania.
Basi alivyoenda China alivyorudi. Kwanza yuko China, nyimbo zake zote nilikuwa nafanya mimi ndio nini? Kusambaza promotion.
Promotion ya.
Zote.
Mdogo sana yeye unapokumbuka.
Kumbuka mimi Jux nimeanza kumuona uzuri wako. Kumbe mkubwa tayari uko kazini muda huo.
Nipo naye pale
Safari ikaendelea mpaka karudi Tanzania.
mpaka akarudi Tanzania, mpaka tumefanya naye kazi. Tumefanya kazi nazo nyingi sana. Mpaka sasa katikati hapa ndo na yeye ameanza kupata meneja wake yule dogo, naye tukaona endelea naye
Kwa kuna uwezekano urahisi wa collab ya Jux na Diamond kwa sababu amepita kwenye mikono yako.
kwa sababu ya kazi nzuri anazozifanya. Wala sio kwa sababu ya mikono yangu. Ange wanafanya kazi mbaya singefanya.
Nadhani maswali mawili ya mwisho ili tuweze kumaliza.
Jaribu kuangalia taswira ya nje, ili tukio linaenda kufanyika ni kubwa sana. Pamoja na.
Yaani kwenye pati hii nimewachia hawa, nataka niwaachie umeneja. Umeona eti mzazi Mudikei, hawa ndio walisi. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa wacharuke sasa. Watafanya nini? Watafanya nini? Mimi naelekea ukingoni, naweza kusikia baada ya show hiyo nikasema jamani, na mimi naenda kuswali, sitaki. Si umeelewa? Kwa hiyo msingi hawa ndio wanatakiwa kwenye vichwa vyao wajue nini wafanye, tulizishe watu watakao kuja. Na sina maana wasanii wote watakaokuja ndio lazima waimbe.
Itakuwa vurugu.
Itakuwa vurugu sababu wasanii wote waje kuimba na watakuja wengi. Kwa hiyo watakaobahatika kuimba wataimba, watakaobahatika kupiga picha na mashabiki wapige nao picha. Hivyo.
Yaani kikubwa naomba nikamuongezea mkubwa. Sisi ambao mnatuona labda pengine tunakuaga hatuonekani sana, lakini nyuma ya pazia ni vijana ambao tunatengenezwa na tumetengenezwa na mkubwa na tunamsaidia mkubwa shughuli zake 99%. Yaani tunapozungumzia shughuli zake ziwe za WCB, ziwe za mkubwa na wanae, ziwe za wapi, mpaka Wasafi Festival kuna kipindi ndugu yangu alienda akashiriki, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo mkubwa anasema sisi ni vijana ambao anatutegemea akitundika daruga tuje kushika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tumeamua kuileta hii show huku kwanza kuja kuwaonesha watu utofauti. Watu wanachukulia sana poa Temeke, hasa Buza. Si unaona Buza anavyosema semwa kwenye mitandao, kitu kidogo Buza, kitu kidogo. Inaonekana kama sehemu moja ni loko hivi. Kwa sisi tumeileta event huku Uswahilini kwetu, lakini tutafanya kitu international ambacho hakijai kufanyika hata huko, kwa ajili ya kuipa value Temeke yetu, kumuongezea value mkubwa aliokuwa nayo, na sisi mkubwa sasa atoke kifua mbele aseme na vijana wangu sasa hivi nikiwa na tukio lolote, nikiwa na jambo lolote, hata nikiachana na hizi kazi watatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo tuhakikishie kuanzia usalama, kuanzia setup, kuanzia sound, kila kitu, VIP treatment, sijui kila kitu kitakuwa kizuri 100%.
Sawa sawa.
Tumejipanga.
Sawa.
Tunaangalia Savoy kwa picha hii hapa inaingiza watu 2000. Lakini hatujaangalia Savoy kwa ule mtaa. Ule mtaa kidogo tumeuazima ule. Ule mtaa nao tutaufunga na tutautengeneza kuwa nao huko ndani ya Savoy.